Reverend, hii kazi bila Mungu haiwezekani. Maneno ya taxes, tafadhali, ile kitu inaumiza wananchi sana, hiyo pia ni muhimu iangaliwe. Tunaelewana? Because life has become tough everywhere, not only in Kenya but all over the world. Life has become tough, and it is high time governments started looking at ways on how to help their people. Eh? Kwa hivyo hiyo najua Mheshimiwa Kalonzo ile direction atatupatia, sisi tutafuata hiyo kwa sababu yeye ndio party leader wetu, si ndio? Yeah? Meanwhile, Mheshimiwa Kalonzo, I want to nikuhakikishie vizuri, serikali ya Machakos ni serikali ya Wiper na mimi nitafanya kazi, mimi nitafanya kazi because sitaki embarrassment. Watu ukikuja 2027 wanakuambia huyu mama hakufanya kazi. No, we must make sure that we deliver as a people and we take care of our people. Senator Kavindu, I want to thank you. Pakiwa na shida anakuja ananiambia. Kama hii ya hospitali tumekaa chini tukaongea, tukasema we must take care of the age. Mi nilimwambia 65, akaniambia niteremshe mpaka 60, 60. But what I'm asking you, Senator, let me go step by step. Si ni sawa? Ile mwelekezo His Excellency atatupatia saa hii akija hapa sisi tufanye, tutafanya hivyo. But you know you don't have to speak to me when His Excellency comes. Reverend anajua mpaka kwangu nyumbani. If he wants anything, he knows where to get me, either at home or in the office. So as a church, you're welcome tutembee pamoja, tusaidiane na tupendane.